Pengine ndo kwanza kabisa unaungana nasi, hii ni Supa Breakfast ya East Africa Radio na tuko nawe mpaka 3 kamili asubuhi. Lawrence John Lupokelo ananisikiliza sasa hivi, Godfrey Mchungu namsikia pia hapa, na tunaungana na Bi Agnes Gerard. Huyu ni afisa kutoka NIDA na cheo chake bana ni afisa habari mwandamizi kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Karibu sana katika studio za East Africa Radio.
Asante mtangazaji.
Sisi tumefurahi bana leo kuwa nawe tupate ufafanuzi wa masuala kadha kadha kuhusiana na ninyi.
Nami pia nimefurahi kwa ajili ya kuelimisha umma pamoja nanyi.
Najua kuna mambo yalitokea hapa sasa wiki iliyopita kidogo, inabidi lazima tuwekane sawa.
Kabisa.
Vitambulisho hivi vipi na vitu kama hivyo. Una swali una lolote, basi msikilizaji wetu unayo nafasi nzuri ya kutuuliza hapa, kumuuliza kupitia 0683 80 29 66. Baadaye nitaruhusu simu kadhaa hapa ili tusikie na wewe msikilizaji wetu una lipi hasa kwenye hili ambalo tunalizungumza. Kubwa zaidi tulishuhudia Mchungu kuwepo kwa taarifa kutoka kwa rafiki zetu NIDA, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuibuka kwa wimbi la vitambulisho feki.
Mm. Mm.
Sawa bwana ambako na wenyewe kawa wanalizungumza na vitu kama hivyo, tukasema hapana, tupate ufafanuzi mzuri hili swala la vitambulisho feki, sijui likoje. Kuna taarifa za kuwepo vitambulisho feki vya taifa. Natamani kufahamu afisa mwandamizi, mpaka sasa NIDA imebaini ni vitambulisho vingapi feki, pengine ni maeneo gani yameathirika zaidi, na hilo la swala vitambulisho feki likoje?
Ndio.
Karibu sana.
Asante, nikushukuru kwa swali zuri mtangazaji. Kimsingi kuna ambayo tutayaelezea kwa yaliyotukia, lakini kwa yale ya undani sana, kwa kuwa tayari yako yanaendelea kufanyiwa uchunguzi kwa kina ili wahusika wapelekwe mhusika au wahusika wengine watakaopatikana wapelekwe mahakamani, basi kuna mengine tutasubiria kwanza taratibu zile kule zikamilike. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, kwanza tukirejea hata katika sheria ya usajili na utambuzi wa watu ya iliyofanyiwa mapitio mwaka 2012, ya awali kabisa ilitungwa 1986 ikafanyiwa mapitio 2012 ikatungiwa kanuni 2014. Kwa hiyo tukizisoma zote hizi pamoja, lakini pia kuna sheria ya adhabu sura namba 16 mwaka 2022, zote zinakataza kwa habari ya ili swala la kugushi ama kutengeneza vitambulisho bandia, yani kosa kisheria kabisa na ni kosa la jinai.
Vitambulisho feki.
Kwa hiyo wale wote wanaofanya hivyo ni vizuri kwanza wakatambua wana kosa kisheria na si sahihi kabisa.
Okay.
Sasa katika utekelezaji wa majukumu yetu, hata sheria bado inatulinda ya usajili na utambuzi wa watu, ikitutaka kuendelea kufanya uhakiki kwa wananchi ambao tunawapatia huduma na hata kwa wadau kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba kile kitambulisho tunachompatia, lakini si kitambulisho tu, hata taarifa mwananchi anazozitoa ziwe ni za uraia, ziwe ni taarifa nyingine, lazima tuwe na uhakiki endelevu. Na hata pindi tunapobaini taarifa zile haziko sahihi, basi sheria hizi nilizotaja zinachukua mkondo wake. Sasa katika kuendeleza operesheni yetu ya kuhakikisha wananchi hawarubuniwi, kuepuka matapeli, ndivyo tumekuwa tukiendelea kimya kimya kuendesha operesheni zetu, na tukabaini mtoa huduma mmoja pale Chalinze akiwa anawarubuni wananchi.
Ndio. Okay.
Yuko na stationery yake, anatengeneza pale vitambulisho feki au bandia, anawapatia wananchi. Sasa hakika ni kosa kisheria, na hivi sasa amekwisha kutiwa nguvuni, yuko chini ya polisi kwa uchunguzi zaidi, na muda si mrefu atafikishwa mahakamani.
Okay.
Na hatuishii hapo tu, tunaendelea kila maeneo. Kumbuka tuna ofisi takriban 153 katika nchi nzima, katika kila wilaya tuna ofisi na tuna ofisi nyingine za ziada. Kwa hiyo wote wanaoendelea na michezo hii wajue ya kwamba watafikiwa, ni vyema wakaacha.
Okay.
Lakini pia hata mwananchi anayefuata huduma ambayo sio sahihi ni vizuri akaacha, kwa sababu hata yeye pindi amebainika na hicho kitambulisho atakuwa matatani.
Mm. Mm. Sheria ishii kwa mtengenezaji tu, hata kwa yule ambaye anacho ambacho si kitambulisho sahihi.
Ndiyo, kwa sababu sheria inachoeleza kwamba iwapo utabainika, sawa, hukutoa taarifa sahihi.
Mm. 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 Mm.
Unajua taarifa tunaweza tukazieleza kama zile za maandishi, lakini hata kadi unaoihodhi, unaoimiliki kama sio sahihi, maana yake wewe si umegushi.
Mm. Ni inta. Mm.
Umegushi.
Bado sheria itakubana. Kwa hiyo kimsingi isiwe tu kuanza, wasiwe tu makini kwenye kutoa taarifa zile wakati wanajisajili, labda za uraia, makazi, hiyo ni muhimu watoe, lakini pia wahakikishe na zao la mwisho, yani final product wanaoipata kwa maana ya kitambulisho cha taifa, na chenyewe kiwe ni kitambulisho halisi na kitambulisho sahihi ambacho kimetoka kwenye mamlaka stahiki ambayo ni mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA.
Mm. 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 Okay, ni maeneo gani hasa ambayo katika hizo operation zenu ama hayo ambayo mnafanya mmegundua kwamba yanaongoza zaidi kuwa na hizo feki zenyewe za kugushi?
Za kugushi.
Mbeleni tunavyoenda kukamilisha taarifa kote kabisa, hiyo tutakuja tulieleze, ila kwa sasa tumeona tuje na hili la Pwani kwanza, kama iwe ni angalizo pia kwa watu wengine wanaoendelea na matukio kama hayo.
Mm. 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 Okay, sawa. Nilitamani kujua labda ni maeneo ya stationary zaidi ama ni maeneo ya namna gani zaidi ndio yamekuwa akibainika kwenye kufanya vitendo hivi.
Aha. Nilidhani umeuliza kwa maana ya wilaya ama mkoa.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Okay. Maeneo ambayo yamebainika kufanya sana haya mambo ni kwenye stationery.
Mm. Yanaonekana kuwa hatari zaidi. Mm. Mm. Mm.
Kwenye stationery na mifumo yote wanaotoa huduma za mifumo hiyo, aidha kuchapisha vitu, kuprint, kimsingi ni stationery ndo nyingi zinatoa huduma ya namna hiyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo labda tutumie wasaa huu pia kuwaasa watoa huduma wote kwenye stationery mbalimbali kuhakikisha hawatoi vitambulisho feki kwa wananchi, kwa maana ya kwamba mwananchi amefika, alafu unaangalia namna gani unavyoweza kumpatia kitambulisho, kwa sababu kinachoonekana alikuwa akitumia kitambulisho chake ili kuweza kutengenezea wengine
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Lakini ukiona wakati mwingine mpaka kunaingizwa vitu ambavyo wanasema feki au nini bandia, ujue uhitaji wa hilo jambo ni kubwa, na pengine wahusika mmeshindwa kuwahudumia wananchi.
bandia.
Na uhitaji ni mkubwa na uharaka.
Waraka wa hicho kitu. Yani kwa sababu mtu anataka kwenda kuapply sio kitu fulani, anatakiwa kitambulisho cha nini.
Kupata.
Mtu sio anataka nini. Pengine NIDA mmekwama, mmeshindwa kuwahudumia wananchi, na ndio maana watu wanaibuka na kutengeneza vitu kama hivi.
Kimsingi tangu 2023 mwarobaini wa vitambulisho ulipatikana.
Mm. Mm.
Hivi tunavyozungumza, kama hadi wakati huu tumemkamata, maanake huyo amechukulia ni mazoea.
Mm. Mm.
Kwa sababu serikali ya awamu ya sita iliwezesha mamlaka ya vitambulisho mataifa kimahitaji yote ya kimiundombinu na mengineyo kuhakikisha kwamba idadi ya wananchi ambao bado hawakuwa wamechapishwa vitambulisho vya taifa, zile kadi ghafi zimenunuliwa zote kulingana na mahitaji stahiki, na tukavichapisha na tukasambaza kwa wingi serikali za mitaa.
Mm. Mm. Mm.
2023 Oktoba kampeni hiyo ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mm. Sasa kwa nini inaendelea kuwepo sasa kama mnasema ninyi mmeweza kuwafikia wananchi?
Na
Kwa nini naweza
Shida ni kwamba wananchi hawajui vitambulisho vishatoka, vipo serikali za mitaa, au wananchi hawa wanatafuta hizo huduma kwa haraka zaidi kwenda kuzitafuta huko uchochoroni.
Mlichokigundua?
sababu ya kuwepo hapa ni kuendelea kutoa elimu ili wananchi wafahamu ya kwamba kwa sasa vitambulisho vinapatikana.
Mm. Ah, sawa.
Na hata ndani ya wiki mbili baada ya kupata namba vinakuwa tayari vimekusha kuzalishwa, isipokuwa pia wakati mwingine hata sisi wenyewe ni tunaishi katika jamii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mara nyingi wananchi kumekuwa na utamaduni wa kupenda vitu kwa haraka, ile ya kutofuata taratibu. Unaweza ukaenda kwenye taasisi yenyewe stahiki na ukapewa huduma kwa haraka ile ile, isipokuwa tu kwa kuwa ukiamka hapa jirani karibu amekwambia kuna mchongo, twende tu na printiwa, hutaki tabu.
Okay, sawa.
Ndiyo.
Umekuwa ukitaja sheria hapo mara kadhaa, na mimi ninavyofahamu sheria huwa inakuja na adhabu zake.
Ndiyo.
Kwenye hili la kufanya hivyo, pengine sheria inaelekeza adhabu za namna gani?
Kwenye udanganyifu.
Inawezekana ikawa labda pengine sheria labda sio kali ama haijawafikia wananchi na ndio maana wamekuwa wakifanya hivyo. Sheria inasemaje hasa kwenye adhabu?
Ni kali, na hata mbeleni maboresho pia inapolazimu yataendelea kufanyika.
Sheria inatuambiaje?
Ni iwapo mwananchi anafanya udanganyifu wa taarifa, ina maana anapaswa aidha kutumikia kifungo cha miezi 2 hadi miaka 2, faini ya kuanzia 200,000 na isiyozidi milioni 5, ama vyote vinakwenda sambamba.
Pamoja.
Ndio.
Hii ukikutwa na kitambulisho feki, adhabu yake
Feki.
Umedanganya
Umedanganya taarifa.
umedanganya taarifa.
taarifa, ina maana lote hilo ni kundi la wadanganyifu.
Yenye taarifa.
Ya umedanganya taarifa.
Ndio.
Ala. So tu na ni fake. Ala.
Ukiwa na bandia tayari umedanganya.
Yaani kama hichi, umeona hichi, alafu sasa hichi mimi taarifa zangu sio sahihi.
Udanganyifu. Tayari ni udanganyifu.
Ndio udanganyifu. Natakiwa nachokieleza humu kiakisi kile ambacho kinachonihusu mimi, ndio maana yake.
Sasa kuna swaiba yetu hapa ametuandikia, anasema yeye ni raia kawaida. Na mimi nimeuliza vizuri, anasema na Lupo umetuulizia vizuri kwamba sio kwamba wao ndio wamefeli kutengeneza hilo. Akasema Lupo umetuulizia vizuri hapo, sio kwamba wao wamefeli kutufikishia sisi. Na alichokijibu, je, mimi nakijuaje kama hiki oji hiki ni feki? Anagundua vipi raia wa kawaida?
Raia wa kawaida cha kwanza kabisa kugundua ni kwa yeye kuhakikisha amekipata kutoka kwenye mamlaka husika.
Ameandika hapa. Husika. Okay.
Mamlaka husika ndio.
Maana yake kama amekipata stationary, amekipata sehemu ambako siko, basi ni wazi hicho ni feki.
Hicho ni fake.
Lakini pia sisi kama watoa huduma, yani kwa maana ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, tuna namna nyingi tu za kuweza kubaini hichi kitambulisho ni feki ama sio feki.
Ni fake au sio fake?
Aidha kwa kukitazama, lakini pia kwa kutumia hata vifaa maalum vya kusomea kadi.
Yes, mmekuwa wananchi wakija kupata hii huduma, na najua kwamba mnakuwa mnafanya tathmini ya ambao wamepatiwa huduma, kwa maana kwamba wamejaza taarifa na ambao wamekuja kuzichukua.
Okay, nzuri, nzuri.
Mwamko ukoje kwenye jamii? Watu wanavifuata vitambulisho vyao kwa serikali za mitaa, kwa mahali husika, au watu wamekuwa wakikaa kwa muda mrefu zaidi?
Kimsingi kuna kundi ambalo limekaa muda mrefu halijaja kufuata, ndo sababu ukaona hata mpaka tukatumia njia kama ya kuwasukuma, push mechanism, ile ya kusema tarehe 1 mwezi wa 5 tunasitisha matumizi ya namba. Ile kampeni ilivyoanza 2023 ya kuchapisha kwa wingi, kuvigawa, tulivisambaza ngazi za serikali za mitaa, tukagawa kwa wananchi. Wako waliojitokeza tuwashukuru kwa kuitika wito na kutambua hiyo nguvu ambayo serikali imewekeza kwa ajili yao waweze kutambuliwa. Lakini lipo kundi ambalo halikujitokeza, ndio sababu ilipotimu Januari wiki ya pili hivi tulianza kwanza kwa kuzungumza nao kupitia vyombo vya habari. Ilikuwa ni kwenye tarehe 21 hivi 27 Januari, kuwataarifu ya kwamba kwa sasa mtakuwa mnakuja kuchukua vitambulisho, mtatumiwa SMS na tumevikusanya kutoka serikali za mitaa, tutavirejesha ofisini kama ambavyo tulikusha kuahidi, ambavyo ilikuwa tuviache kwa takribani mwezi, lakini tukaongeza muda, ukija kuangalia vimekaa karibia mwaka na zaidi. Kwa hiyo sasa wale ambao hawajaja kuvichukua ikatulazimu kuvirudisha ofisini kama tulivyoahidi, ili tuone namna gani tunawafikia tena. Kwa hiyo tukawatumia SMS, wakajitokeza waliojitokeza. Lakini sasa katika lile kundi la ambavyo vitambulisho vilikuwa serikali ya mtaa ni takriban milioni 1.2, ambapo ndio.
Ambao zipo serikali za mtaa.
Lakini ukiangalia wakati tunavikusanya, lakini uchapishaji si lazima unaendelea.
Kwa hiyo unakuta ikafika takriban milioni 1.8.
Mm.
Sasa katika hao tukatuma SMS kwao wote ni sana 157%.
Mm.
Lakini kwenye kujitokeza wakajitokeza takriban wananchi 500,000 hivi na 65 na kitu kidogo na ushare hapo, ambao ni sana asilimia zaidi ya 30 kwenye 36 hivi.
Mm. Mm. Okay.
Ukija kuangalia unaona ni ilikuwa ni asilimia ndogo sana. Ndio.
Ukilinganisha na idadi ya vitambulisho ambavyo vimezalishwa tayari.
Yes, ambao vilikusanywa serikali ya mtaa na ambao vimeendelea kuzalishwa.
Mm.
Ndio sababu sasa hata ilipotimu tarehe 14 Aprili ikabidi tena tuzungumze na umma kupitia vyombo vya habari kuhabarisha na kuwahimiza kuja kuchukua vitambulisho ili hata itakapofika tarehe 1 wahakikishe wako sehemu salama ya kwamba hawatofungiwa namba zao kufanya kazi.
Mm. Okay. Mm. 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 Kwa hiyo hili la kufunga tumefikia wapi?
Tumeshafika tulikofika.
Maana wako wengine wako wanasikilizia kwa hiyo hivi sasa
Tumeshafika tulikoeleza.
Kwa hatua ishachukuliwa
Kwa hiyo tayari hatua zishachukuliwa kuhusiana na kufungiwa kwa matumizi ya namba
Tayari. Tayari.
ya namba.
pasipokuwa na kadi yenyewe, kitambulisho chenyewe.
Tayari. Tayari kwa ambaye hapa naomba nilieleze hivi ili tusizue taharuki kwenye jamii.
Asante. Yani lazima tuweke sawa Sasa kwa maana kuna mwingine namba tena akusikia bwana kama ndo
Kabisa kabisa.
Hiyo imekaaje?
Tulieleza hivi kwa mwananchi ambaye sisi NIDA tangu hii Januari mpaka na kuendelea hivi Aprili tukawa tumemtumia SMS na hakujitokeza kuja kuchukua kitambulisho chake.
Mm. Mm.
Ina maana tangu umetumia SMS unapewa mwezi mmoja, mwezi ukizidi basi ndo hilo swala linakuhusu la kufungiwa matumizi namba yako kufanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao wametumiwa SMS na hawajajitokeza ndani ya muda wa mwezi mmoja ule ukipita, hao pekee ndio watakaofungiwa namba zao kwa uwezo wa kufanya kazi. Lakini wale ambao bado hatujawafikia kwa SMS, hao hilo swala haliwahusu, ila tunaendelea kutuma SMS, lakini
Aliwahusu.
Sawa, sawa.
tutakapomfikia mtu lazima ndani ya mwezi awe ameshajitokeza.
Mm. Sawa, sawa. Sasa ngoja kwanza tupate mambo mazuri hapa, alafu tutarudi kuliendeleza hili, na hapo hapo kuna maswali hapa kadhaa ya wasikilizaji, nafikiri tutakuja nayo vile vile tusikie tunaliwekaje hapa. Unaweza kutuandikia ujumbe wako kupitia 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Namba tumefikia wapi sasa hivi, lakini pia kuna maswali mengineyo hapa yapo kutoka kwa wananchi wetu, wasikilizaji wetu, tutakuja naye. Baki nasi.
90.1 East Africa Radio Bukoba.
Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunarudi.
Kiwashe, kiwashe, kiwashe kisimbuzi chako, kiwashe.
Oh yeah. Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe, tunakwambia kiwashe. Yeah, ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa tukiwashe. Leo tukiwashe. Kiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Umeliona?
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara mbwa.
Goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Tunapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Extra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Extra.
We got the DJ Dare.
DJ
Dare.
Mimi ni professional.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Hii ni Super Breakfast ya East Africa Radio. Karibu sana yule ambaye pengine ndo kwanza kabisa anaungana nasi. Sisi tuko na Agnes Gerard hapa. Bi Agnes Gerard yeye ni afisa habari mwandamizi kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, tukipiga naye story mengi sana alizuka, na nimeona message za kutosha. Takaporejea pale kwenye lisaa letu dakika zile saa 2 pale tamuuliza hapa, nitakuwa nasoma namuuliza. Tuandikie YouTube kupitia YouTube channel yetu, unatupata East Africa Radio. Ukija pale basi unatupata vizuri kabisa, na nitasoma katika maswali yale ambayo unatamani tumuulize. Nenda pale tuandikie, mimi nitamuuliza vizuri kabisa na maswali yanakwenda sawa, kama ambavyo amefanya swaiba wetu hapa. Ameuliza swali lake kuhusiana na namba zimefikia wapi, na ulisia. Sasa naomba tulijibu la namba kwa ufupi, tunatukimbia, alafu tukirudi tutaendelea nawe. Anauliza yeye taka kufahamu mpaka sasa hivi tumefikia wapi kwenye takwimu, kwa maana ya kwamba inaonekana bado kuna baadhi ya watu wanapata kero wanapokwenda kutafuta vitambulisho vya taifa.
Kimsingi kwa sasa tumefika hatua nzuri sana. Unajua wanasema kwa mfano wakaja watu 10 wamepata changamoto, alafu umekusha kuhudumia mamilioni ya watu, usipoangalia wale watu 10 wanaweza wakapelekea kuonekana kama vile hakuna kilichofanyika. Kimsingi tumekusha kufikia takriban watu milioni 25.5 sawa na asilimia 83, 81.4. Hao waliojitokeza kusajiliwa tumekusha kuwasajili ukilinganisha na ile takwimu za sensa ya watu na makazi ambao tunatakiwa tusajili takriban watu milioni 31.4. Aha, sasa katika hao milioni 25.4 tayari tumekusha kutoa namba za utambulisho wa taifa kwa wananchi milioni 21.2.
Okay.
Tayari tumekusha kuwafikia milioni 21.4 ambako vitambulisho tumekusha kuzalisha milioni 21.2 na usambazaji ule kwa maana ya watu kuchukua tayari wamekusha kuchukua milioni 21, milioni 20.2
Okay. Watu milioni 22 ndio ambao umeshachukua.
ndio ambako ukija kuangalia kitakwimu tuko mbali sana.
Okay. Okay.
Ndio ni sawa tena waliochukua ni kama asilimia 90 na zaidi ya 90, lakini kwa nini tunasema tunachoongelea ni ile salio iliyokuwa imebaki kule serikali ya mtaa ambako tukawa tumewaita pamoja kuchanganya na vinavyozalishwa, tukatuma asilimia 157 SMS, lakini wakajitokeza asilimia 36 hivi.
Okay. Wachukue.
Ndio maana tunaendelea kupaza sauti wajitokeze.
Okay, mmekuwa kuambia bwana. Sawa, narudi hapa kwa ajili yako. Aliyapenda Masawe unasema niko nanyi hapo mjengoni mpaka mwisho. Naitwa Eliapenda Masawe ama Funde Masawe, anapatikana na Manga mpakani maeneo ya asilia haya. Lakini pia mwingine nimeona jumbe nyingi, mwingine ameenda kwenye ngenga za siasa hapa, ametuandikia vile vile. Haya, nimekuona Hussein balozi wa Ilemi Mbeya Town. Good morning Super Breakfast bana, sisi tuko vizuri, karibu sana rafiki yetu. Nimeona vya kutosha kabisa hapa. Rashidi Mweta pia nimekuona na wewe ukienda kwenye ile ishu ya Mdude vile vile. Nitapokea simu yako hapa msikilizaji wetu, dakika ni ya 7 tangu 2 kamili. Kwa hivyo nitapokea simu yako hapa uniambie kama una swali lako kwenda kwa Afisa NIDA ambaye tuko naye siku hii ya leo. Sio mbaya, afisa habari mwandamizi kutoka pale Mamlaka ya vitambulisho vya taifa. Una swali lako nipigie kupitia 0787 63 33 13. Piga hapo sasa hivi nikusikie rafiki yangu, unasemaje? Una swali la namna gani hapo kwenda kwa Bi ambaye tuko naye hapa? Piga sasa hivi nitapokea. Bi Agnes Gerard. Kituandikia hapo itakuwa vizuri. Sawa, sasa tulikuwa tunaulizana hapa kuhusiana na hiki kitambulisho kina ile ukomo.
Ndio.
Ndugu yangu akawa anakisoma hapa cha kwake bwana kupitia
Mwisho mwaka 2031.
bado bado kidogo.
Kilichoandika bado.
Kimsingi tangu Februari 2023 tarehe 17 ilikuwa serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambako NIDA ni idara mojawapo miongoni, basi Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi alitoa kabisa tamko ya kwamba kwa sasa tarehe ukomo imekwisha kuondolewa na kuwataka wadau waendelee kuvitambua vitambulisho hivyo, kuhakikisha wanaendelea kuwapa huduma wananchi pasipo kuwabugudhi.
Nakumbuka lile vizuri. Na mmoja wa wasiwasi wanasema bwana, imeandikwa pale, huwezi kuwa sehemu ya kugomea kwenye maeneo ambayo yanahitajika kutumika ama taarifa zako zile ambazo uliingiza kwenye mifumo ya kidijitali, haiwezi kuwa sehemu ya baadaye kuleta shida na kugomea.
Ndiyo. Katika taarifa hiyo ndo sababu kulikuwa na uziada wa maelezo kwamba kwa yeyote ambaye yeye ataona anahitaji kuja kukihuisha kitambulisho chake kwa maana ya kupatiwa ambacho kina muonekano wa sasa, hakatazwi. Ambacho atafanya atatakiwa tu kuchangia gharama ya 20,000, NIDA tutamchapishia kitambulisho kingine. Ndio.
Okay, sawa. Kumekuwa na changamoto kutoka kwa baadhi ya watu hasa ambao wanafuatilia kuja kwenu kwenye mamlaka wenyewe. Pengine inaweza ikawa sehemu ya watu sasa kutaka haraka haraka huko kwingine, kwamba ucheleweshwaji wa hivi vitambulisho. Hii ni moja ya kero kubwa kutoka kwa wananchi ambao wamekuwa wakifuatilia. Huko wengine wanasema wanakuja wanarudi, yani hawaelewi, lakini hasa maeneo vijijini wakisema kwa mtihani vile vile imekuwa ni changamoto kweli kweli. Sijui hili liko kwa namna gani na mmekuwa mkiyapokea malalamiko haya, changamoto ya vitambulisho, na nini ambacho pengine kimekuwa kikwamisha hasa kwa hao ambao wamekuwa wakitoka hadharani na kusema kuna changamoto hiyo?
Kwa mfano mwisho wa siku msemaji mzuri ama shuhuda mzuri ni takwimu. Vitambulisho tumesema vimechapishwa milioni 21.2, sawa? Aha, kwa maana ya vimekwisha kusambazwa huko, lakini vitambulisho milioni 20.1 vimeshawafikia wahusika. Kwanza hapo tuwekane sawa.
Milioni
20.1 vimekwisha kuwafikia wahusika, Ndiyo.
Wanavimiliki tayari, wanavyo.
Kati ya milioni 21.2 ambavyo vimekwisha kusambazwa kwenye ambako kipindi hicho tulisambaza hadi serikali ya mtaa, kwa sasa tumevirejesha ofisini tukiunganisha na ambavyo tunavyo, na hiyo ni kwa takwimu ya mpaka kufikia Februari mwaka huu 2025. Sasa kwanza hapo nataka tuwekane sawa ili isiwe kwamba kuna tatizo hilo ambalo wanalisema.
Okay.
Hatukatai. Kwenye utekelezaji wa jukumu lolote changamoto hazikosekani. Na ni kweli kuna wananchi labda hatukuwafikia labda kwa wakati, sivyo?
Okay.
Lakini ukija kulinganisha idadi yao si kama ambayo hapa takwimu ambavyo nimezieleza.
Okay.
Kwa hiyo kwa wale wachache ambao hatujaweza kuwafikia ile ndani ya muda ambao walitaraji, ndo kwa sasa tunaharakisha tuweze kuwafikia. Ndo sababu nikasema vitambulisho tangu 2023 tumechapisha vingi na tukavisambaza na sasa tumevirejesha ofisini.
Okay.
Yawezekana kati ya wanao ambao wanalalamika kwa sasa hajafika ofisini kuchukua kitambulisho chake.
Sawa, anatuandikia anasema kama mtu alijiandikisha aliandika namba ya simu ambayo kwa sasa hatumii au hana tena, je, hizo message kwake inakuwaje na labda hazijamfikia? Tujibu kwa ufupi fupi sana, muda ushaondoka.
Kwa sasa NIDA kwa kushirikiana na TCRA tunaweza kumfikia mwananchi kokote pale kwa kupitia namba yoyote ya simu alionayo, aidha anatumia ni 2 1, hata kama ile ya awali alikusha kuiacha. Na zaidi ya hapo Kimsingi kuna fursa pia kwa wale ambao hatujawafikia kwa muda mrefu, wana uwezo wa kufika ofisini kuulizia hata kama bado hatujawatumia SMS.
Sawa. Okay. Sawa. Hii imeulizwa na Medad kutoka Mbulu Manyara. Muda umetukimbia. Ya mwisho John wa Moshi na yeye ametuandikia hapa akasema ni vyema wakapitia mashuleni huko kuanza kuhakiki inakuwaje hilo.
Ndio.
Sawa. Lakini mwingine anasema inakuwaje kwa sisi wengine ambao tuliweka namba huko NIDA alafu zimepotea na SMS tayari ameshalijibu. Tukushukuru kwa kuwa nasi leo hii na haya ambayo umeyajibu. Kuna ambalo umebakisha ndugu yangu?
Hapana.
Basi tukushukuru sana kwa kuwa nasi na bila shaka umechukua haya baadhi na tutakupatia hizi SMS uziandike ili uondoke nayo haya ambao wananchi wamekuwa wakiyaulizia. Asante kwa kuwa nasi.
Nasi NIDA tunashukuru kwamba mmetualika tuweze kuelimisha umma. Labda niombe niwaache na namba yetu ya simu ili oho, sawa.
Sawa. Sasa hiyo utatuachia sisi. Shukrani sana. Bwana, tunarudi hapa.